Watu waache kusali tu ni mradi, hapana, wamgeukie Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Mimi ni taa. Sasa kumbuka, wewe makutano unawaka, mimi wa makazi mapya nawaka, awaka nondo anawaka, Wasumbanga sijui wapi huko wanawaka. Jamani, shetani ni mchaka mchaka, aende milimani, sio mahali hapa. Tufukuze kila hila za shetani. Watu wajue wanapoenda kanisani wanaenda kumwabudu nani? Tuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Amen, haleluya. Lakini pale mwisho kuna neno moja zuri linasema hivi: jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata ambacho alidhania kuwa nacho.
Amina.
Sasa hivi neno ni kwangu na mimi na wewe hapo ulipo, kwamba tumejifunza mwanga, kwamba taa. Sasa hebu angaza, hebu mulika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ili kwa kufanya hivi si bure utalipwa mbele za Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utalipwa. Sasa utumishi wa Mungu, kazi iliyobaki ni kushuhudia habari njema za ufalme wa Mungu, ni kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Kila mmoja ahubiri kwa jinsi ambavyo amepewa na ufunuo wa Bwana. Si wote tutasimama madhabahuni kuhubiri habari njema, hapana. Wakina mama, njia zipo nyingi za kuhubiri. Petro amezungumza, wakina mama waheshimuni waume zenu, ikiwa wako nje ambao hawajalisikia neno hili, watalipata hilo neno kupitia matendo mnayoyatenda juu ya waume zenu. Yaani mtu anashuhudiwa tu jinsi ambavyo nyumba yako ilikuwa na ngumi, alafu anashangaa amani ghafla imetokea.
Amina.
Mbona kila siku tulikuwa tunasikia mizozo, leo imekuwaje? Kumbe mama fulani umepata kanema ka wokovu, yaani umejua kwamba wewe ni mwanga, mume wako yuko gizani, sasa umuangaze. Pale alipokuwa anakuja haoni vyombo ndani, ni kupiga tu mateke stuli, kupiga tu sijui nini. Sasa siku hiyo anakuta mama umebadilika.